Naam, taarifa zetu ndio zinaanza sasa. Langu jina ni Kamchemenza, wa ishara ni Ann Wangechi. Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba miito ya utumishi wa kujitolea ilisheheni makanisani huku Wakristo wakikusanyika kuadhimisha Jumapili ya Matawi inayoashiria mwanzo wa Juma Takatifu. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit kwenye ujumbe wake aliihimiza serikali kuzingatia Wakenya wengi wanaotatizika kujimudu kimaisha inapoanzisha ushuru mpya. Mgomo wa madaktari unaoendelea vile vile uliangaziwa kwenye mahubiri ya siku ya mitende, huku mito ya kutafuta suluhu haraka ikitolewa ili kuepusha mzozo huo wa afya. Huu hapa mseto wa taarifa kuhusu siku ya matawi.
Jumapili ya Matawi huadhimisha kuingia kwa Yesu Kristo Yerusalemu kabla ya kusalitiwa na hatimaye kusulubiwa. Uchunguzi uliofanywa na KBC Channel 1 ulibaini kwa waumini wa Kikristo kote walishiriki msafara huo kuadhimisha kuingia kwa Yesu Kristo Yerusalemu kama mfalme. Jijini Nairobi, waumini walikusanyika katika makanisa mbalimbali likiwemo kanisa la Holy Family Basilica na lile la All Saints Cathedral kuadhimisha Jumapili hii ya mitende.
Tujaze Roho wako ili tuweze kutakaswa kikamilifu na damu ya Kristo wakati huu wa mateso yake na kufikishwa katika furaha ya ufufuko wake, anaishi na kutawala milele na milele.
Can we have leaders who also are willing to suffer for the need of those who are in need? May God bless us. May God bless you. That was the message of Palm Sunday. The suffering servant came into the city to address the needs of people.
Huko Kiambu, Wakristo kutoka makanisa ya Kerwa na St. Anne's Muthure katika maeneo bunge Kikuyu na Kabete walisherehekea baada ya matawi yao kubarikiwa.
And therefore Jesus was coming so that justice may prevail within the church and within the life of Kenyans and Christians.
Hata hivyo, katika makao makuu ya kanisa Katoliki ya Vatican, Baba Mtakatifu Francis dakika za mwisho aliruka mahubiri yake wakati wa misa Jumapili ya Mitende kwa maelfu ya waumini katika kanisa la St. Peter's Square, lakini akaendelea kuongoza ibada hiyo.